Bado tunasalia kuwa hapa hapa, burudani kwa wote, burudani for everybody, entertainment. Tunahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Burudani ambayo inaendelea hapa ni Silent Ramadhani Cup, tukisubiri pia muda wa kwenda kula daku. Unapata burudani kupitia Azam TV, lakini pia kama uko maeneo ya karibu kabisa na uwanja wa JK hapa Mnazi Mmoja, utazama mchezo bila kuhadisiwa, lakini kama uko mbali, maana nje ya mkoa wa Dar es Salaam, inakufikia katika taswira ya tofauti kabisa na ile ambayo umezoea katika msimu kadhaa ambayo imepita, ikiwa ni msimu wa pili Silent Ocean wakidhamini michuano hii ya Silent Ocean Ramadhani Cup.
2024.
Kipenga cha mwamuzi tayari kimepulizwa, na ukisikia la mgambo ujue kuna jambo. Silent Ramadhani Cup msimu huu iko kwa hewa kupitia Azam Sports. Mimi ni Sefu Bongi, mwenzangu Leonard Musikula katika lugha adhimu ya Kiswahili. Tuko hapa katika uwanja wa Jakaya Kikwete, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Michuano ya Silent Ocean Ramadhani Cup imeshatoa nanga, hivi sasa meli iko katikati ya bahari ikichanja mbuga. Frederick John Gama kwenda kucheza kule mpira mrefu, Francis Madinda, Nasoro Idi ameucheza tena pembeni kule mpira ule, Luka Lukamba kwenye nafasi kule.
Moja kati ya shambulizi ambalo limepikwa likapikika, lakini watu wameshinda kulila tu. Ilitengenezwa vizuri maeneo ya pembeni. Luka Lukamba aliweza kuweka nafasi nzuri ambayo ama pana shaka pengine ilikuwa nafasi nzuri kwa Shaban.
Tuone kile ambacho anakwenda kukifanya sasa. Fatunzi Investment jaza mpira ndani kule sasa, nafasi lakini wanashindwa kuitumia nafasi ile. Fatunzi Investment. Mpira mwingine unachezwa sasa na Fatunzi Investment, cheza mpira mrefu mbele kule, hey, umekula mwamba. Hey. Ulikuwa kama hauna madhara hivi na mlinda mlango akikushukulia hivyo, lakini umeenda kula mwamba. Anaocheza pasi la chini chini, lakini Fatunzi Investment wanakaa vyema. Kipenga cha mwamuzi Hadija kinakamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza ambazo zinamalizika pasina kushuhudia bao kwa upande wowote. Sio Fatunzi Investment, sio Rajaa.
Tupo nawe unyo unyo
Kipenga cha Hadija, mwamuzi wa mchezo wa leo wa kutafsiri 17 za kabumbu, kimepulizwa na mchezo wa kundi B huu ukiendelea hapa baada ya kushuhudia kipindi cha kwanza pasina bao kwa upande wowote. Ni Fatunzi Investment dhidi ya Rajaa FC katika uwanja huu. Ni mchezo wa kundi B, ni mchezo wa pili, na kundi B bado lina nafasi wa yoyote ule kuwa nambari moja pale juu, kwani mgumu, na sasa ni wao tena Rajaa wanao katika umiliki wao wa kandanda. Vita ni vita katika eneo zuri sasa, ajaribu kuchonganisha mpira kule, anashindwa kutumia vyema Salimu Mwishehe, na eneo la kuotea alikuwa tayari ameshakamatwa na line 1 Salimu Shehe, alikuwa katika eneo zuri, lakini Rajabu Hamis, Saidi Mashoto, Mashoto Saidi anatani pale pale, anaiacha kwake Rajabu Hamis, Hamis Rajabu ndani ya box, Hamis Rajabu piga na mguu wa kulia pasina faida kwa upande wao, bado uko pale pale. Tuya Didie anajaza cross ndani kule, nafasi kule, kwenda kucheza mwili wa mchezaji wa Fatunzi Investment ambaye yuko chini, alitaka kuunganisha kichwa na mwili wa mchezaji.
wa milingoti mitatu kusalia salama bin sawia kabisa. Ni cross ambayo ilikuwa imeenda kuchongwa ndani, lakini akaenda kujiweka rehani na kuondoa ile hatari. Lazima aweze kumsifia kwa kile ambacho amekifanya kama mlinzi wa kati.
Wanaambiwa wamekimbiza mwizi, imefunga mlango ama vipi? Kwenye nafasi ni Fantus, anajaribu kuchukua kwanza, anaiacha katika njia kwa unakaa vyema na kuondosha shambulizi le Nasoro Idi, kiungo wakati wa kikosi cha Rajaa.
Ilikuwa ni counter attack football ambayo pengine ingeweza kuzaa bao kwa upande wa Fantus, lakini kasi kweli kweli.
Kipenga cha mwamuzi Khadija kinamaliza dakika 60 za mchezo katika mchezo wa kundi B ambao tunashuhudia sare ya pili katika kundi B ya pasina kuona bao kwa upande wowote. Ni dakika 60 za moto kwa pande zote mbili. Rajaa wamepambana, Lakini dakika 60 zimeamuru kumalizika pasina bao kwa upande wa wote.
Dakika 60 zimekamilika. Mchezo kundi B, mechi yetu ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo, Rajaa FC dhidi ya
Full time Fatunzi Investment 0, Rajaa 0. Mimi ni Sefu Mongi, mwenzangu Leonard Musikula.